Dr. Maryam Jaafar Ismail ni mkufunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Mimi ni mhadhiri mwandamizi na vile vile natayarisha walimu ambao wanasomea ualimu. Tumekuwa tukijaribu kutumia mbinu mbalimbali katika ufundishaji ili kuleta matokeo chanya katika ufundishaji. Tumeanza kujifunza mbinu mbadala ambazo zinaweza kuwafanya vijana wetu waweze kuleta mabadiliko kwa wanafunzi pamoja na wao wenyewe. Tumeanza na kitu kinaitwa Case Challenge, na hii Case Challenge ilikuja kwa sababu ya mashirikiano ambayo tulianzisha baina ya chuo kikuu pamoja na vyuo vikuu vya nje. Tuna chuo kikuu cha nje ambacho kinaitwa Aalborg University kilichopo Denmark. Tulikuwa tunafanya mradi ambao tunauita Building Stronger Universities, ambao tumeanza nao kwa kipindi kirefu kidogo. Katika ushirika wetu huu tumegundua kuwa kuna mbinu ambazo wenzetu wanazitumia katika kuwafanya wanafunzi wawe wakakamavu, wachangamfu na wanaweza kufikiri nje ya boksi. Kwa hiyo tumeanza kutumia njia moja ambayo tunaiita Case Challenge. Na Case Challenge ni mbinu tu ya ufundishaji ambayo inatumiwa na walimu kwa kuwafanya wanafunzi wasikae darasani tu wakawa wanamsikiliza mwalimu, lakini badala yake wanapewa tatizo halafu wanatakiwa watoe suluhisho. Kwa hiyo sawa na kuwapa, kama unawapa case alafu unawataka waifikiri ile case ukisha wakuletee suluhisho, na kwa kutumia mazingira yao halisi ambayo yanawazunguka. Tulianza kuitumia mbinu hii kuanzia mwaka 2019, ambapo ndo ilikuwa kwa mara ya kwanza kabisa tulianzisha, na wanafunzi walishiriki katika mashindano maalum, lakini walianza kwa kupewa mafunzo kwanza, kuoneshwa unaanzaje kulifikiria tatizo, halafu vipi unaweza ukafikiria suluhisho la tatizo ambalo lipo linalowazunguka wanajamii. Kwa mwaka wa kwanza tulianza na kesi ilikuwa kuhusiana na waste management, hizi takataka ambazo tunazitumia zinatoka katika majumba yetu. Tuliona kwamba suala la taka ni kubwa na tunazalisha taka nyingi kutoka ndani ya majumba yetu na hatuzitumii ipasavyo. Kwa hiyo tuliwapa wanafunzi tatizo hilo, alafu tukawataka wafikirie suluhisho lake kwa kutumia mazingira ambayo yapo, na suluhisho wanaofundishwa kwamba wanapofikiri suluhisho wafikirie suluhisho ambalo litakuwa halina gharama, rahisi kufanyika, linatekelezeka. Kwa mwaka 2020 tu hatukuweza kufanya kwa sababu ya uviko, lakini mwaka 21 tuliendelea tena na mashindano hayo kwa kuwakusanya wanafunzi wa SUZA pamoja na wale wa Aalborg. Tukafanya mada ambayo ilitizama uviko na utalii, na wanafunzi walishiriki vizuri tu, lakini wanapewa mafunzo kidogo na hawana muda mwingi, na wanapopewa hilo tatizo au hiyo kesi ambayo tunaisema, wanapewa muda mchache kabisa. Wanapewa tatizo alafu wanapewa siku 2 au tunasema masaa 48 kukaa pamoja kwa kikundi, halafu kufikiria kuhusiana na hilo hiyo tatizo na kuja na suluhisho. Baadaye tukaona kwamba haitoshi kuwashirikisha tu wanafunzi wa SUZA pamoja na wanafunzi wa Aalborg. Ingawa hao wanafunzi wa SUZA pia hawatakiwi watoke katika kada moja. Kiufupi tunatoa tangazo, alafu mfano kwa sasa tuna campus zaidi ya 8. Kwa hiyo wanafunzi wenyewe wanachagua, wanaomba, alafu zinatengenezwa timu ambazo zinawafanya wanafunzi watoke katika kada tofauti. Anaweza akawemo anatoka chuo cha afya, anaweza akawemo anayetoka utalii, anayetoka kwenye ualimu. Wanatengeneza timu, halafu wanapewa lile tatizo, ukisha wanalifikiria. Na kwa nini tunawachanganya wanafunzi? Tunawachanganya kwa sababu katika mbinu bora za ufundishaji Wanaamini kwenye collaborative work, yaani hawaamini kwenye kufanya kazi mtu mmoja mmoja, lakini kuna kufanya kazi kwa kushirikiana na kwa makundi au tunaita kwa jozi au kwa makundi. Kwa hiyo tukaona hii ni njia nzuri, lakini tukaona isibaki tu ikawa baina ya wanafunzi wa SUZA na wanafunzi wa chuo cha Aalborg ambacho kiko Denmark. Tukatanua na kuweka tukatangaza sasa kwa ajili ya East Africa, na vyuo vilivyoomba kwa mwaka huu ilikuwa Gulu Uganda, SUA ambacho kiko Morogoro, wanafunzi wa SUZA pamoja na KCMC Moshi. Na kesi ambayo walipewa ilikuwa inahusisha au tatizo ambalo walipewa lilihusisha food security and nutrition, ambayo ilikuwa inahusu chakula, kiufupi lishe, lakini hasa ililenga kuangalia kwa wale watoto ambao wanazaliwa wakiwa wadumavu au wanaitwa stunted children. Kwa hiyo tatizo lile walipewa kwa siku mbili tu, ambao tunasema masaa 48, na wanafunzi walipangwa kwa mujibu wa wenyewe walijichagua zile, walitoka vyuo mbalimbali. Kwa hiyo makundi yaliyotengenezwa yalikuwa yanatoka katika makundi mbalimbali, halafu wakapewa ile kesi au lile tatizo. Kila mtu akatakiwa afikirie ni kwa namna gani wanaweza wakaondoa tatizo la watoto ambao wanakuwa wanazaliwa wadumavu au kila mtu alitakiwa aje na suluhisho lake. Kwa hiyo kimsingi ilipatikana kama timu 10, ambazo timu 10 hizo zilijengwa na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali kama nilivyoeleza awali, Gulu ya Uganda, KCMC ya Moshi, pamoja na SUZA na SUA, na wakafanyia kazi ile mada na baadaye wakashindanishwa timu 10. Sasa tumejifunza nini katika kufanya kazi kama hiyo? Kiufupi, kwanza hii case challenge au unapowapa watoto tatizo halafu ukawataka watumie muda mdogo kwa kufikiria suluhisho, inawafanya wanafunzi wachangamke na kufikiri. Lakini pia kwa wakati huo huo tunawajenga wanafunzi wawe wepesi katika linapojichomoza tatizo au waweze kupambanua matatizo au kudadavua matatizo kutoka kwenye jamii, halafu wakati huo huo wafikirie suluhisho kwa haraka kabisa. Lakini kitu chengine ambacho tumejifunza au wengine pia wamejifunza kwa pamoja ni ile hali ya kwamba haijalishi mwanafunzi anatoka katika kada ipi, elimu au udaktari au utalii, lakini wanafanya kazi kwa kushirikiana. Pengine hapo awali kabla hatujaanza kutumia mada hii, watu wengi wanafikiri kwamba pengine mada kama ile inayohusisha food security and nutrition pamoja na stunted children, pengine ingekuwa wanafunzi ambao wanasomea udaktari tu peke yao ndio walikuwa wanapaswa wajadili hayo. Lakini tumeona kwamba mada kwa upana wake wanafunzi kutoka kada mbalimbali wameweza kufikiria na vile vile wakaihusisha na malengo endelevu, ambapo lengo namba 2 linazungumzia kuhusiana na kuondosha njaa kiufupi au kuiweka katika zero level. Kwa maana hiyo wanafunzi wamejifunza kwamba unaweza hizi mada unaweza kuzifanyia kazi lakini kwa mashirikiano. Lakini pia wanafunzi wamejifunza kwamba katika tumewajengea mazingira kwamba hata unapoajiriwa, unapofika kazini, haijalishi watu ambao umewakuta pale, wale ndio wanakuwa wenzako, na panapotokea tatizo kiurahisi kabisa mnaweza mkakaa chini na mkajadiliana na mkaweza kuleta suluhisho. Tofauti na zamani, pengine mwajiriwa angesubiri aambiwe na kiongozi wake au bosi wake kwamba hili ndio tatizo, halafu pengine asaidiwe katika kufikiria suluhisho. Na mbinu hii tumeona isingetosha tu kwamba ibakie SUZA pamoja na chuo cha Aalborg cha Denmark na wale washirika wetu wengine ambao nao Walijaribu kuomba ili kushiriki. Tunahisi umefika wakati wa kutumia hizi mbinu mbadala au mbinu chanya katika ufundishaji ili tuondekane na ufundishaji wa kukaa darasani na kutumia chaki na ubao na pengine kuwaambia wanafunzi wafungue vitabu na kusoma text au wakasoma tu maandishi yaliyoandikwa, alafu wakawa wanajibu maswala ambayo majawabu yake wanaweza kuyapata ndani ya zile text. Kimsingi tunatakiwa kidogo wanafunzi kuwafanya wachangamshe ubongo, wauchechemue ubongo ili waweze kufikiri zaidi. Kwa hiyo na tulikuwa tuna msemo wetu kwenye Case Challenge kwamba una challenge your brain, unachangamsha ubongo wako ili uweze kufikiri. Kwa hiyo tunaona mbinu hii inafaa itumike si tu vyuo vikuu, tunaitumia vyuo vikuu kwa sababu sisi tunatayarisha wataalamu, lakini pia tunatayarisha walimu. Kwa maana hiyo tunataka walimu wakiondoka chuo kikuu pamoja na wale wataalamu wengine, hizi ndio mbinu ambazo wanaweza kuzitumia makazini. Lakini vile vile tulikuwa tunatamani au tuna ndoto ya kwamba mbinu kama hizi zinafaa kutumika katika viwango vingine vya elimu, kwa sababu katika karne hii ya 21 wanafunzi wanatakiwa wawe wenye uwezo mkubwa wa kufikiri, tena kufikiri kwa haraka. Na ndio maana tumeweka masaa 48 tu, unampa mwanafunzi tatizo halafu unampa masaa kidogo ya kukaa na wenziwe. Kwa hiyo pale kuna stadi nyingi anajifunza. Kwanza ukimpa mtu tatizo kuliangalia tatizo lenyewe ni nini. Kuna wengine watatakiwa wasome kwa haraka sana, waangalie ili tatizo ni kubwa Tanzania au serikali nayo imeshaanza kupiga mbio kulifanyia kazi, sisi tusaidie wapi? Na wanapotengeneza suluhisho, hilo suluhisho tayari limeshafanywa au bado halijatendwa. Kwa hiyo au tayari pengine serikali imeanza kidogo tu, lakini katika level ambayo imeanza pengine hatutopata matokeo ya haraka, na wao pengine wanaweza wakaja na suluhisho ambalo tunaweza tukapata matokeo chanya na matokeo ya haraka. Kwa hiyo wito wangu kwa ambao wananiangalia ni kwamba hasa walimu pamoja na wale ambao wanatayarisha wataalamu, hii ni mbinu muhimu sana na kama wataalamu tunatakiwa tuwe tunabadilika katika ufundishaji wetu. Ulivyofundisha jana wanafunzi sivyo ambavyo tunapaswa kufundisha leo wanafunzi wetu. Tunatakiwa tubadilike na twende kwa wakati. Kwa hiyo tunatoa wito, tuko Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, tumeiona mbinu hii kuwa ina manufaa na tuko tayari kuwasaidia wanajamii au pamoja na watu ambao wanataka kuijaribu katika namna yoyote ile, ili kuangalia kama je, kweli mbinu hii itawachangamsha wanafunzi wetu.